Mara nyingi kama utaweza kutembelea ukurasa wangu wa Facebook, siku haipiti sijazungumzia mobile library, siku haipiti sijaposti kitu, na kusema ukweli huwa naposti tu posti moja, inaweza ikawa ni shairi kwa sababu napenda kuandika shairi, na nikimaliza ule ubeti chini yake nasema naomba uandike niazime kitabu kwenye inbox, nami nitakurudia haraka sana.
Maisha ni hadithi, kila maisha yana hadithi ya kusimulia na kila hadithi ina sikio la kusikilizwa. Leo tunazungumza na Bi Anna Mbise na ambaye hadithi yake ya maisha inahusiana na mambo ya vitabu, usomaji wa vitabu, bila shaka na uandishi wa vitabu pia. Kwa ufupi ni hadithi ambayo inahusu hadithi yake, namna ambavyo anaisambaza pia hadithi za wengine. Karibu sana kabisa Bi Anna, karibu kwenye Maisha ni Hadithi.
Asante sana kaka Mohamed.
Nashukuru. Naam, nashukuru kuweza kuungana nasi hapo ukiwa Dar es Salaam. Tuje katika hadithi yako ya maisha kwanza. Nimeona harakati zako katika, hatujawahi kukutana uso kwa macho, lakini tumewasiliana mara kadhaa na yanayotufanya tuwasiliane masuala ya uandishi wa hadithi, wa kazi za fasihi hasa ndio kazi ambazo zinatuunganisha. Lakini pia nimeona katika siku za karibuni umeamua kwenda mbali zaidi ya pale ambapo wengine wanakwenda, baada tu ya kwamba ni mwandishi, lakini pia kusambaza kazi za zilizoandikwa. Na umeamua kujitolea kuwa na hii maktaba ambayo inatembea. Watazamaji watakuwa wanaona hapo chini nyuma yako kuna Anna Mbise Mobile Library. Soma na tafakari, chukua mafunzo na yatumie, stawi wewe na wengine. Hizi ndizo kauli mbiu ambazo unazo katika hadithi yako hii ya maisha ya usambazaji wa hadithi za wengine. Tuanzie hapo, ulianza lini? Kwa nini kwa hivyo?
Mimi nilianza hasa mwaka 2022 mwanzoni, na kitu ambacho kilinivutia ni kwamba tangia huko nyuma mimi nimekuwa na historia ya kupenda kusoma, na kitu chochote ambacho kimeandikwa huwa nikikisoma lazima niweze kukiangalia, kukichambua, kukitolea macho, na nina namna ambavyo ninapenda kazi za fasihi. Kwa hiyo sasa nilipoamua kabisa niseme hivi ni namna gani nitawafanya watu wengine wawe wanapenda jinsi ambavyo ninapenda, maana nikikiona kitabu lazima lazima nikiangalie sana. Nikasema ngoja niangalie namna ambavyo ninaweza kuwafanya wengine waelewe kitu ambacho kinanifurahisha, na kwa sababu sio watu wote wanaweza wakaelewa, lakini kuna watu ambao ninaweza nikaenda nao hatua kwa hatua wakaelewa na wakasaidia wengine. Maana hata juzi nimemuona ndugu yetu Mabala akisema kwamba kwa kutokusoma kuna vitu vingi sana unaweza usivifahamu. Kwa hiyo unajinyima vitu vingi sana kwa kutokusoma, na mimi naamini hivyo. Lakini kikubwa sana mimi nimesoma masuala ya sayansi ya siasa na nimesoma masuala ya ustawi wa jamii, na kati ya vitu ambavyo tumekuwa tukizungumza sana tunapoangalia Afrika, tunazungumza kuhusu utumiaji mbaya wa rasilimali. Kwa hiyo kipindi hicho pia niliweza kuangalia shubaka langu au kuangalia vitabu nilivyo navyo, nikaanza kujiuliza vingi sana nimevisoma na vingine nimevirudia mara moja moja na mara mbili. Hivi mimi mwenyewe kama mwananchi, maana kama Watanzania tunasema au Afrika tunatumia vibaya rasilimali, nikajiuliza mimi kama binadamu, kama Mtanzania au mwananchi wa kawaida, na rasilimali zipi ambazo nazitumia vibaya? Nikaanza kuangalia vitabu vyangu ambavyo viko hapo tu nimeshavisoma kwa kweli, na vingine siwezi kuvirudia tena. Nikajiuliza hata hili sio kwamba ni tatizo. Kwa hiyo nikaanza kusema okay, nitaangalia namna ambavyo nitahakikisha kwamba hivi vitabu vinakuwa msaada kwa wengine, kwa sababu hata kama ni kitabu cha zamani, kama hayo maarifa hujayapata, hata kama ni cha zamani, basi ujue tu bado ni muhimu kwako. Kwa hiyo nikawaambia marafiki zangu wawili watatu, nikavipiga picha, nikawaambia marafiki zangu wawili watatu, naazimisha vitabu. Yaani pointi za mwanzo kabisa kuzipata, niliambiwa wewe, hivyo vitabu havitarudi, na uzoefu wa muda mrefu, ukimpa mtu kitabu arudishi tena, uangalie kama vitabu vyako ni vizuri, usisubutu. Nilipata sentensi hizo na zingine ambazo tumezizoea kwamba Mwafrika mwekee hela kwenye kitabu utaikuta iko imetulia, haiwezi kupotea. Nikasema ndio, lakini Sisi kama ambao tunataka kuona mabadiliko tunaweza kusema kwamba hizo sentensi zinatosha, sisi tusibadilike tena, kwamba ndio tumeshafika ilhali bado tunaishi. Nikasema hili nimelielewa na sio kwamba ni la uongo, kuna sababu nyingi zinazofanya mseme hivyo, wenyewe mmepoteza vitabu vyenu, lakini tunaendaje mbele? Tunaendaje mbele? Tunakuwaje na mawazo ambayo ni transformative? Basi nikasema haina shida, nitatoa vitabu vyangu, lakini nitahakikisha kwamba pia wale wanao kwanza ninafikiriaje kuhusu kuvitoa hivi vitabu, ni kina nani ninawapa na ninawapa vipi. Kwa hiyo nikatengeneza guideline yangu ndogo kwamba nitampa mtu kitabu, atakisoma, ataniandikia mrejesho wa yale aliyojifunza, alafu atakirudisha kikiwa kwenye hali nzuri, na lengo hasa linakuwa ni kusaidia kukuza maarifa, na kauli mbiu ni kwamba unapokaa na kitabu muda mrefu unakuwa umemnyima mwingine akipata, na huo sio ubinadamu, kwa sababu mimi mwenyewe naamini katika utu, na utu ni pamoja na kujali wengine. Kwa hiyo ninapompa mtu kitabu anajua kabisa kwamba ana wajibu wa kukisoma, kukirudisha ili na wengine waweze kupata. Kwa hiyo hata nikimdai nimwambie umechelewesha, namwambia kumbuka umechelewesha na kuna mtu umemchelewesha akipata haya maarifa. Kwa hiyo nikaanza kidogo kidogo kuwapa watu wa karibu na mimi, kuweka kwenye status za Instagram, za WhatsApp, kuweka kwenye Facebook yangu. Watu wakaanza kunifuatilia, kuomba vitabu. Nikaanza kidogo kidogo hivyo, nikakuta watu wanasoma, wanarudisha, na kizuri zaidi tukaanzisha kundi la WhatsApp. Mtu ukishasoma unaandika summary yako pale, watu wanaisoma, na kila mtu akimaliza kitabu anaandika summary ya aliyojifunza. Basi watu wanasoma summary huku wakisoma vitabu. Kwa hiyo na tunajadiliana kwa kuhusu mambo mbalimbali yanayojitokeza katika hizo kazi. Na vitabu nilianza na vile vya kwangu nilivyokuwa navyo, lakini pia nikaamua kuweka utaratibu kwamba angalau kila mwezi nitanunua vitabu kama vitano, na havita, yani vya mada yeyote na vya lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo lazima ninunue vitabu kila mwezi, na vile vile saa nyingine kuna kwenye list yangu ya vitabu mtu anaweza akaniuliza hichi unacho? Namwambia sina, basi naweza nikaweka kwenye list ya vitabu ambavyo nitavinunua. Lakini nikiwa kwenye hiyo hiyo process nimekutana na watu wakaniambia, na sisi tuna mavitabu kibao, yani hata hatujasoma. Kuna watu wengi wamenipa vitabu ambavyo wameshavisoma, lakini kuna waandishi mbalimbali ambao nimekutana nao huko mitandaoni, wameandika kazi zao, wamenipa nakala 2, 3, 5. We mwenyewe ulishanipatia nakala, na yule ambao ulimtuma anipatie kitabu pia alinipatia kitabu cha kwake mwenyewe, vitabu vya kwake mwenyewe ambavyo aliandika. Kwa hiyo nimekuwa nikipokea sasa vitabu kwa watu wengine mbalimbali, na nikivipata ninaviweka kwenye orodha na ninawaambia watu kuna vitabu vipya, kuna mtu amedonate, kwa hiyo mjiandae kuvisoma. Na huwa natembelea maktaba, maduka ya vitabu, nawaambia pia kwamba ninafanya hiyo huduma. Na juzi juzi kati nilikuwa South Africa, nilienda kwenye duka moja Johannesburg, wakaniuliza kwa nini umenunua vitabu vingi sana? Nikawaambia mimi nina mobile library, nataka ni angalau niwe na vitabu vingine vipya. Wakanipa vitabu kama 7 hivi vya bure, na wakaniambia kwamba niendelee kuwasiliana nao, watakuwa wananipatia baadhi ya vitabu. Na nikawaambia wasomaji kwamba kuna vitabu vipya mnaweza kusoma hivi, tumepewa bure pia kwa hisani ya ndugu zetu wengine wa South Africa. Kwa hiyo nimekuwa nikiendelea hivyo na kumshukuru Mungu.
Naam. Naam, kwa hakika mtu angeweza kusema hadithi nzima ushaitoa ushaimaliza mpaka hapa, lakini ndani yake umegusia vitu vingi ambavyo ninatamani kwamba tuvichambue kimoja baada ya chingine. Moja wapo umezungumzia kuhusu dhima ya mitandao ya kijamii katika kazi yako ambayo unaifanya, kwa maana ya kusema kwamba mitandao ya kijamii ndio ambayo inakukutanisha na watu na wasomi wapya, wasomaji wapya mseme, ambao wanapatia kazi zako hizi, na ndio ambayo imekufanya uweze kuwa na moyo huu ambao unaendelea nao hivi sasa.
Ndio.
Na hili mtu angeliangalia katika njia nyingine akisema kwamba mitandao ya kijamii huzoeleka kama ni sehemu ya umbea tu na kupashana habari za Zuchu na Diamond na kadhalika kadhalika kwa kwetu, badala ya kuwa ni sehemu ambayo kama unavyotumia wewe taaluma na kusambaza maarifa. Hebu tuzungumzie kidogo hapa Ana, kuhusu namna ambavyo mitandao ya kijamii imekuwa chachu kwako wewe ya kuifanya kazi hii ya kusambaza vitabu kwa umma.
Kwanza kabisa, kusema ukweli, hayo uliyoyasema yamekuwa yakionekana hivyo hizo, na haya yanaonekana kwa sababu kuna mengi sana yanayojadiliwa ya namna hiyo, na hatuwezi kusema kweli hayatokei. Lakini kwa upande mwingine mitandao ya kijamii imekuwa ya muhimu sana katika kusaidia kazi mbalimbali. Nikiongelea upande wangu mimi, kwenye ukurasa wangu wa Facebook, huko ndo kwa ambako nimepazoea sana, kwa sababu huwa naweza kuandika meseji ndefu, na huko pia nilijikita sana huko, maana ninaangalia pia na aina ya watu walioko Facebook, wanaweza wakahitaji information na namna ya kuwasiliana ni rahisi sana. Kwa hiyo mara nyingi kama utaweza kutembelea ukurasa wangu wa Facebook, siku haipiti sijazungumzia mobile library, siku haipiti sijaposti kitu, na kusema ukweli huwa naposti tu posti moja, inaweza ikawa ni shairi, kwa sababu napenda kuandika shairi, na nikimaliza ule ubeti chini yake nasema naomba uandike niazime kitabu kwenye inbox, nami nitakurudia haraka sana. Kwa hiyo watu wengi hawana namba yangu ya simu kwa mfano, lakini wanaomba vitabu kwa kupitia inbox ya Facebook, na mara tu wanapokuwa wameandika ujumbe wao kwamba ujumbe ni mfupi tu, niazime kitabu. Kwa hiyo mimi nikisoma meseji zangu zote za inbox za Facebook, najua huyu anaomba kitabu, na huwa nasisitiza kwamba meseji za aina nyingine kwa sasa sitasoma kwa sababu niko kwenye hii mission ambayo haijakamilika bado. Kwa hiyo kama kweli unataka kitabu, andika meseji na sio kwenye posti, njoo inbox niweze kuweza kumanage. Kwa hiyo wewe andika tu niazime kitabu, na ukishaandika niazime kitabu nitakupa maelekezo mengine yote. Kwa hiyo mimi kiujumla naweza kusema kwamba mtandao ya kijamii imenisaidia kukutana na watu wengi sana, kuzungumza kuhusu maisha, kuzungumza kuhusu vitabu, kwa sababu hawa watu wakishasoma vitabu, na watu wengi sana siwajui, lakini nimeshawatumia vitabu mikoani kwao. Maana vitabu wasomaji wangu sasa hivi wako ambao wako kwenye maktaba wanafika takriban watu 150, lakini ni wale wenye simu smartphones, lakini kuna watu wengi sana ambao hawana smartphones. Kwa mfano hapa mezani hapa nina summary ya binti ni mfanyakazi anayesaidia kazi za nyumbani. Nilimpa kitabu leo, nimepita, ameniambia ameshasoma na ameandika summary yake. Kuna watu wa namna hiyo wengi sana, ninazo hizo summary nyingi sana. Kwa hiyo wale wanaweza wakafika 200, na wote hao nimewapata kwenye mitandao ya kijamii na wengine nawakutana nao kwenye maisha ya kawaida.
Umenitia hapo kidogo hapo. Sijui tulikuwa tunamtolea siri zake binti, lakini kwa hakika ni jambo linachochemua fikira. Binti ambaye anafanya kazi za nyumbani, huko nyumbani anaitwa dada ya nyumbani, ambao katika bahati mbaya sana katika hali ya kawaida wangeonekana kwamba ndio watu wa mwisho wa mwisho mwisho kabisa katika mnyororo wa vile vigezo vya watu ambao pengine wana satwa au wana nafasi katika jamii, lakini yeye kakuwa anasema kitabu kakisoma, kakifanyia ufupisho.
Ndio, ndio, ndio.
Tusomee kidogo ufupisho wake. Kitabu gani na ufupisho gani ambao kwanza kitabu gani kilikuwa hicho na ufupisho gani ambao katika uandika?
Huyu binti anaitwa Sikudhani Mkondia, anafanya kazi maeneo ya Tegeta na amesoma kitabu ambacho kimeandikwa kwa Kiingereza, title yake ni ya Kiingereza lakini pia kimefafanuliwa kwa Kiswahili, kimeandikwa Who Will Cry When You Will Die. Kwa hiyo kitabu chenyewe maana yake ni kwamba ni nani atakayelia wewe utakapokufa? Kwa hiyo akaandika, nimejifunza kwamba siku nilipozaliwa nililia, lakini ulimwengu ulifurahi. Na mimi nililia kwa sababu nilikuwa napambana, kwani siku zote mtoto akiwa anazaliwa anatoka amekunja ngumi, kwa sababu anakuwa anapambana na mambo ya ulimwengu. Kwa hiyo tunaposema kujiandaa kabla hatujafa, tunamaanisha kuwa wema siku zote za Bwana au za mkamilifu, au kuwa wakamilifu. Basi tunatakiwa kuishi maisha ambayo siku tukifa tutaifanya dunia ilie, lakini ikiwa hatutachukua hatua, maisha yana tabia ya kutembea. Mfano, siku huingia wiki, huingia mwezi, na mwezi huingia mwaka. Kwa hiyo kama tutatambua kuwa maisha yanabadilika, tujikane, tuishi maisha ambayo siku tukifa tuache dunia inalia huku sisi tukifurahia. Kwa hiyo akasema pia nimejifunza namna ya kuwa mwema kwa wageni, Kama hivyo.
Naam, naam. Kwa hakika ni jambo la kuvutia sana kabisa. Maanake ni kama kwamba amejaribu kufanya ufupisho wa kile ambacho amekisoma, akifahamu maana ya maisha na maana ya mauti na maana ya maisha baada ya kuondoka katika ulimwengu huu, namna ambavyo ni jambo la kuvutia sana.
Ndiyo.
Asante. Tuje katika upande mwingine sasa. Umetaja katika pale mwanzoni pia kuhusu kinachoitwa au imani ambayo wengine tunayo kwamba ni kweli rasilimali za Afrika tunazipoteza na rasilimali ni nyingi sana. Hapo wewe umeangalia rasilimali moja tu, rasilimali ya maarifa, rasilimali maarifa kupitia maandishi, kupitia vitabu. Ni kweli kuna msemo kwamba Mwafrika mfichie pesa katika kitabu utaikuta, lakini mfiche pesa mara pengine pote pale hutoikuta, akimaanisha kwamba hapendi kusoma. Tunaishi katika kizazi hiki Ana, kizazi ambacho leo hii urahisi wa kusoma ni mkubwa sana kuliko urahisi ulivyokuwa huko nyuma katika miaka ya walioishi wazee wetu, kwamba lazima ilikuwa kwa mfano ufanya wewe apeleke kitabu cha makaratasi, kitabu halisi apelekewe mkononi. Leo hii kitabu anaweza ukipata pia kwa njia ya mtandao, na mitandao ipo mingi na simu ni nyingi na kadha wa kadha. Je, unavyoona kwamba hamu sasa ya usomaji wa kazi zilizoandikwa imeanza kupanda katika jamii, au ni vile vile ambavyo tumeishi katika utoto wetu sisi, wapoishi pia wazee wetu sisi, kwamba kuna kasi ndogo isiyopendeza ya utafutaji wa maarifa kupitia maandishi?
Ninafikiri kwamba kwa kuangalia uzoefu wa wasomaji na watu ninaokutana nao, na kwa sababu nimetoka huko nyuma ambako mimi mwenyewe nilikuwa napenda kusoma, na nakumbuka kwamba nilikuwa napenda kusoma, lakini nyumbani unakuta kipindi tukiwa wadogo, utakuta mara nyingi sana nyumba haikosi, mimi ni Mkristo, haikosi Biblia au kitabu cha nyimbo, na kama itatokea kuna kitabu cha tofauti, basi hicho umetoka nacho shuleni na utatakiwa ukirudishe. Kwa sasa hivi mambo yamebadilika, unaweza ukaenda kwenye familia ukakuta kabisa watu wana shubaka linalopendeza kama la mashubaka yanayopendeza kama la kwako hapo, wana vitabu, wana nini, na watu wanasoma. Lakini nikiangalia pia hali sio kwamba imekuwa kubwa, lakini kuna huo uelewa na kuna uwezekano na kuna kila namna inayofanya watu wengi wamekuwa sasa wakiandika, na kazi nyingi zipo na sio bei ghali sana kusema mtu utashindwa kusoma, na kazi nyingi sana zinapatikana mitandaoni, unaweza ukasoma. Kitu ambacho nimekiona bado ni changamoto ni kwamba hata watu ambao kuna watu ambao unakuta nimempa kitabu amekaa nacho muda mrefu, kwa sababu kitabu kinatakiwa mtu arudishe baada ya mwezi, unakuta mtu amepitiliza miezi miwili mitatu, lakini unakuta kuna kanuni ambayo niliwahi kuwa lazima nikupe kanuni kwamba kwa siku angalau soma peji 5, usilale bila kusoma peji 5 au 10, na kama itatokea kwa sababu ya kazi zako ukashindwa kusoma zile za hiyo siku, ukipata nafasi ufidie zote, yani ili uhakikishe kwamba kwa mwezi unamaliza hicho kitabu. Basi unakuta mtu mwingine anaacha hajasoma kabisa, mwisho wa siku anasema kazi ya kusoma hii bana ni ngumu, kazi ya kusoma hii ni ngumu, na ndio maana tu mimi sasa hivi ngoja nitafute hela. Lakini unamuuliza, kwani unafikiri hiyo namna, yani kwanza kutafuta hela yenyewe inahitaji wewe uwe na maarifa ya kutosha. Kwa hiyo huwezi kuacha maarifa kwa kusema mimi ngoja nitafute hela, maarifa ni kitu kingine. Hivi ni vitu vinavyoambatana vinavyokusaidia katika ufanisi. Naendelea kuwatia moyo, lakini kingine ambacho ninaweza kusema kwamba kinaathiri maarifa kwa sasa, hasa hasa kwa mtu ambaye hajajua anataka nini kwenye haya maisha, ni kwamba kuna vitu vingi sana vya kuvutia kwenye mitandao ambavyo viko kwa ufupi sana. Unakuta kuna meme, yani hiyo inachekesha, kuna ka video kadogo kanachekesha. Sasa unakuta watu wengi, mtu anajiuliza, kama naweza nikasoma kichwa cha habari nikawaweza kupata summary, sasa kwa nini nisome kitabu kizima? Mara nyingi huwa nawaambia watu, yani kitu chochote ambacho unaona ni kirahisi kina madhara yake vile vile, kwa sababu wewe unavyoiona hiyo summary, mtu hujui kafikaje pale. Kwa hiyo ni vizuri kwanza hiyo summary tayari imechujwa. Kwa hiyo ukisema hiyo ndio unayosimamia, unaweza ukajikuta kwanza una mislead au una habari kamili. Kwa hiyo nakuwa naendelea kumsisitiza mtu asome kile kitu, akielewe, hata kama itachukua muda, lakini ajitahidi aelewe hiyo ile habari kwa undani, itamsaidia hata yeye akienda kumhadithia mtu mwingine atakuwa na vitu vingi zaidi kuliko kuishia kuangalia meme. Na simaanishi kwamba Memes na hizo video fupi naangalia watu wanaoziangalia kama hawako serious. Mimi mwenyewe ni mpenzi wa kusoma memes, video fupi, TikTok, naangalia vitu vya namna hiyo, lakini ninasema lazima ni muhimu tuweze kujua saa ya burudani, vitu vinavyotupa burudani, lakini tukiwa tunafanya vitu ambavyo kidogo ni serious. Kwa hiyo utasoma kitabu, kwenye kile kitabu unaweza ukagenerate kameme kako kadogo, lakini huwezi kugenerate meme kama una habari nzima mpaka uje ugenerate meme. Kwa hiyo hatuwezi kuishi maisha ya kutaka vitu vifupi vifupi vya kufurahisha tu ambavyo pia mitandao inatupa, lakini mitandao inatupa kila kitu. Kitu ambacho naona ni cha msingi ni wewe kabisa kuweka kimaksudi, kufikiri kwamba kwenye maisha unahitaji nini na utakipataje na utafanyaje ili uweze kupata unachokihitaji. Ila mitandao ni sehemu nzuri ya kujifunza kwa mtu ambaye ameshaamua kwenda katika direction fulani.
Naam. Haya, tuje sasa katika upande mwingine, kazi ambazo unazisambaza. Unasambaza kazi mchanganyiko, bila shaka huchagui kwamba kazi za fasihi au kazi za ambazo si za kazi za kubuni, si za maana fasihi, kwa maana kazi za kubuni, riwaya, tamthilia, ushairi, wala huchagui lugha kama Kiingereza au Kiswahili, lakini unasambaza kila kitu ambacho kipo katika maarifa au kipo katika maktaba yako.
Ndio.
Kipi ambacho watu hasa wanapenda kukisoma katika kazi ambazo unasambaza? Je, ni kazi za Kiswahili peke yake au kazi za mchanganyiko au kazi za fasihi au kazi kama ni fasihi ni ushairi, ni tamthilia au ni riwaya, au kipi hasa ambacho unakisambaza kinapendwa zaidi na wasomaji ambao mpaka hasa umewafikia?
Kwa ujumla, yani kwa wasomaji ambao ninao, na kwa sababu kuna ripoti ambayo nitaiweka vizuri na najaribu kuifanyia kazi, lakini huwezi amini, kwa muda mrefu sasa watu wanapenda kusoma vitabu vya self help, tutavihitaji maarifa ya kuweza kuwasaidia vitu mbalimbali, namna ya kusave, namna ya kutunza hela, namna ya kupata hela, namna ya kupunguza hiki, namna ya yani vile vitabu vya kuwasaidia sasa kwenye maisha, yani ambavyo tayari viko kwa namna hiyo, sio sana riwaya, sio sana mashairi, lakini nimekuwa nikiazimwa vitabu vingi sana vinavyotoa hayo maarifa ya namna mbalimbali ya kukabiliana na vitu fulani, ni emotional intelligence books, yani vitu vya namna hiyo, na
Life coaching naita, maanake vitabu vya kujifundisha maisha.
ndio life coaching. Kwa hiyo ndio vitabu ambavyo kwa wingi sana vimesomwa, kwa wingi mno vimesomwa, lakini kuna watu sasa unakuta wao ni wachache wachache, unakuta wanapendelea mashairi. Kwa hiyo kuna watu wachache ambao wataniuliza, ehe, vitabu vya mashairi unavyo? Kwa hiyo kuna wachache wanaosoma vitabu vya mashairi, kuna watakaoniuliza unacho kitabu cha Shaaban Robert? Kwa hiyo vitabu kama hivyo kama vya Shaaban Robert nimeuliziwa sana, na wengi wao ukiwafuatilia unakuja kukuta either ni mwalimu au ana background fulani ya hivyo, au wewe mwenyewe anapenda kuandika. Na vile vile vya riwaya nimewapata watu wengine wanaoulizia vitabu vya riwaya. Kwa mfano hapa mezani nina riwaya, hichi kitabu cha Shafi Adam Shafi. Hichi kitabu nimekumbuka tu kwamba ninacho hapa na mimi nilikinunua pale Mkuki na Nyota kipindi ambacho kilikuwa vimesainiwa. Nina historia yake ni kwamba nilivyotangaza kwenye kundi la wasomaji kwamba nina hiki kitabu, nina vitabu nilinunua kama vitano. Nikasema nina hivi vitabu na nashukuru Mungu niliwahi kumuona Shafi Adam Shafi nilipokuwa nasoma chuo, alikuja kutufundisha lecture moja. Nikasema ningependa kama mngekisoma hichi kitabu. Yaani niliamua tu kuambia ningependa kama mngekisoma hichi kitabu. Kulikuwa na msomaji mmoja yuko Eldoret, lakini yuko kwenye kundi lile la wasomaji. Na wote hao nimewapata Facebook, maana kuna Watanzania na ambao sio Watanzania. Akaniambia, dada Ana, hicho kitabu nakihitaji. Basi kuna kipindi fulani nisafiri kwenda Nairobi, nikamwambia nasafiri muda sio mrefu kuja huko, na nilipofika kule nilienda kwenye kituo cha basi nikatuma kitabu kile Eldoret. Akakipata kitabu akakisoma. Kama miezi miwili iliyopita alituma ujumbe kwenye kundi akasema nashukuru sana na alituma ujumbe, alituma ufupisho wa yale aliyojifunza mapema sana alivyomaliza, lakini akasema Ninashukuru kwa kusoma kile kitabu cha Shafi Adam Shafi cha Vuta Nikuvute, maana kimenifanya nimeandika kitabu changu na nimesha kipublish. Kwa hiyo akawa amepiga picha akiwa na vitabu vyake alivyo vipublish. Kitabu chake alikiita Kijiko Changu. Nafikiri aliniambia amekiita ni msururu wa hadithi nyingi nyingi, lakini akasema kile kitabu cha Shafi Adam Shafi alivyokisoma kilimpa motisha na akaweza kuwa ameandika kitabu chake, na akawa ametuma aliandika meseji ya namna hii akisema, "Halo Bi Anna, niliposoma kile kitabu cha Vuta Nikuvute chake Shafi Adam Shafi kimenichochea hadi kuandika kitabu changu msururu wa hadithi fupi, nimekipa mada Kijiko Changu." Kwa hiyo akawa ametuma picha kama hii ikionyesha kwamba ana kitabu chake amepiga nacho picha, ni kitabu kipya na haikumchukua muda mrefu sana kuandika kitabu hicho. Kwa hiyo ninaweza kuzungumza namna hiyo. Kwa hiyo nina vitabu mbalimbali kusema ukweli vya Kiingereza na Kiswahili, na mimi sijali maarifa yanatoka kwa lugha ipi, zaidi sana ni mtu aweze kupata chochote na kuweza kuboresha safari yake ya maisha.
Naam. Na hapa kwenye swala la lugha ni vizuri umesema hujali yani lugha gani maarifa yapo, lakini kwa sababu ya pia tunasema yale ambayo husemwa kuhusu sisi, kwa maana hapa nazungumzia mahususi wa Tanzania, kwamba uwezo wa kuzungumza lugha ya Kiingereza na kusoma lugha ya Kiingereza umeshuka sana katika miaka mingi tangu tulipoamua kubadilisha mfumo wetu wa ufundishaji, ikawa yule mtu ambaye kafeli sana kabisa katika darasa la 12 form 4 ndiye ambaye hupelekwa kasome ualimu miaka 30 iliyopita nyuma kiasi, nadhani mpaka sasa imekuwa ni hivyo, na kwa hivyo matokeo yake imekuwa mafunzo ya ualimu, mafunzo ya watoto wetu yakiwemo lugha ya Kiingereza yako chini kabisa. Lakini unasema kwamba una vitabu vya lugha zote mbili angalau katika muktadha huu Kiswahili na Kiingereza, na kwa hivyo unakusudia kusema kwamba vitabu vyako vya Kiingereza pia vinapata watu wengi ambao wanavisoma licha ya kwamba Kiingereza si lugha ambayo inazungumzwa sana Tanzania.
Kusema ukweli vitabu hata siwezi pia kusema kwamba wasomaji wa Kiswahili na Kiingereza wametofautiana. Vitabu vingi ambavyo ninavyo kwa sababu pia sio watu wengi sana wameandika vitabu vinavyotoa maarifa ya namna ya yani hivyo vya self help sio vingi sana ambavyo ni vya Kiswahili.
Mm-hmm.
Kwa hiyo vitabu vingi sana watu wanaendelea kuwasoma, watu wa nje ambao wamekuwa vinara sana kwenye hizo mada, na vingi sana viko kwa Kiingereza, lakini kuna vitabu vingine kama vya kaka Joel Nanauka. Hivyo vitabu pia vinasomwa sana na ni vitabu ambavyo ameviandika, vinatoa hayo maarifa, lakini ameviandika kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ninaweza kusema kwamba watu wengi wanasoma lugha zote mbili zinasomwa vizuri, na mimi pia kama mimi ni mpenzi wa lugha na nilisoma lugha nikiwa huko kuanzia huko sekondari mpaka chuo kikuu nimesoma lugha, na mimi ni champion ninapokuja kwenye masuala ya lugha, napenda kweli kuchampion lugha kama lugha na tamaduni. Kwa hiyo mimi kwa mfano mtu atakaponiambia kwamba anataka kusoma kitabu cha Kiswahili, hata kama kuna yani anataka kusoma kitabu cha Kiswahili, mimi nafurahi, maana kwa sababu kwanza kuna waandishi wetu wa Kiswahili ambao wanaandika vitabu vyao wanahitaji visomwe, na vile vile kuna vitabu vya Kiingereza. Ni kwenye inapokuja swala la lugha, ningependa pia niseme kwamba ningependa kuendelea kuwasisitiza kwa mfano wa Tanzania kusoma na kuzungumza Kiswahili fasaha na kukielewa na kuendelea kukielewa kwa namna yoyote ile. Yani lazima Mtanzania aweze kujua Kiswahili kama lugha ya utambulisho wake na aiongee kwa ufasaha kabisa, asikwame mahali. Kwa hiyo kusoma kazi za fasihi ya Kiswahili ni lazima, kwa sababu ndipo ambapo mtu atapata umahiri wa kuzungumza hiyo lugha. Lakini kwa sababu tumeingia kwenye mfumo wa dunia wa kiuchumi na kila kitu, haina budi mtu huyo huyo kuweka nguvu sawa sawa kuzungumza lugha nyingine zozote atakazozipenda, lakini mtu mgeni anapokuja nyumbani, basi wewe ukawe mwenyeji na uweze kumwelezea na akipende Kiswahili. Kwa hiyo mara zote mimi nasisitiza, na kama naongea na wanafunzi na naongea nao kwa kuambia kwamba kuna wale ambao ni wanafunzi na maana nakuwa na mazungumzo na watu mbalimbali, nawaambia kijue Kiswahili vizuri na kijue Kiingereza vizuri au lugha nyingine vizuri, kwa sababu hauna sababu yoyote ya kutokushika hivi vitu, hamna sababu yoyote ya kutokuvielewa.
Naam. Tuje mwisho mwisho wa mazungumzo yetu. Mpaka hapa tumeshazungumza na mtazamaji na msikilizaji wetu kuhusu mengi ya kazi ambazo tunazifanya, lakini hatujasema kitu chochote kuhusu wewe. Wewe ni nani? Anna Mbise. Lakini labda nikitaka kujua zaidi ya hapo, umezaliwa wapi, umezaliwa lini, umekulia wapi, unafanya nini hivi sasa mbali ya kazi ambayo bila shaka naamini ni kazi ya kujitolea, ni kazi ambayo hulipwi na mtu, ni kazi ambayo unaifanya kwa ajili ya wewe kuipa, kurejesha kwa jamii ambayo unadhani kwamba inastahili kurejeshwa kutoka kwako. Hebu kidogo tufungie kwa hili la kufanya mtazamaji wetu na msikilizaji wetu ajue wewe ni nani.
Mimi naitwa Anna Mbise, Anna Meleia Mbise, nimezaliwa katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Kijiji kinaitwa Ndoombo, ni karibu kabisa na Mlima Meru, kwa hiyo ni kijiji cha mwisho kwa upande wetu. Ukitoka kijijini pale unafika msituni, ndo nilipozaliwa na nilisoma shule ya msingi Ndoombo, shule ya sekondari ya Keri, iko karibu sasa na lami. Alafu nimesoma shule ya sekondari Makumira ambako nimesoma HKL, nimesoma history, Kiswahili na English, na baadaye nikajiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam ambako nilisoma sayansi ya siasa na lugha kama degree ya kwanza. Baadaye tena nikajiunga na Institute of Development Studies, chuo kikuu cha Dar es Salaam, pia nikasoma Development Management kama degree ya pili, lakini pale pale nikapata ufadhili nikawa nimeenda Marekani kwa muda wa mwaka mmoja, inaitwa Fulbright Foreign Language Teaching Assistantship. Nikaenda kufundisha Kiswahili na African Politics kwa mwaka mmoja, nikarudi. Na tangu nimerudi nimekuwa nikifundisha kama mwalimu, nimekuwa nikifundisha kama part time, nimefundisha chuo kikuu cha Ardhi, nimekuwa nikishiriki kwenye shughuli mbalimbali za kijamii hasa zinazohamasisha masuala ya maendeleo, elimu na mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi ni mdau wa maendeleo na ninajisikia vizuri kujihusisha na jamii hasa kwenye masuala ya maarifa, kwa sababu nilisoma historia vizuri na ninajua ni namna gani bado tuko nyuma kama Waafrika na hatuwezi, naamini kabisa kwamba hatutaweza kuwa na right thinking kama hatutakuwa tumeboresha maarifa yetu, tunafikiri vizuri, na kwa sababu vingine vyote tunavyo kama Waafrika tumejaliwa mambo mengi, lakini tuweze kufikiri vizuri tunahitaji kutumia maarifa, na ndio maana nimeamua kuwa na hii kazi ya kujitolea kuhakikisha kwamba na mimi nachangia, kwa sababu naamini kabisa kuna watu wengi wamechangia katika maisha yangu na siwezi kuwatafuta mmoja mmoja, lakini nitakachokifanya nitaendelea kujitolea, alafu na wenyewe wataendelea kubarikiwa kwenye huo huo mchakato.
Naam, kwa hakika ni hadithi ya kuvutia sana. Nimekuuliza hili swala hili mwisho kusudi ili mtazamaji wetu muache na maarifa haya ya kusema ya kwamba tunapomwangalia Anna hivi sasa ambaye amefanya kazi hii tukufu kabisa ya kuwasambazia vitabu watu wengine, tukirudi miaka 30 nyuma, miaka 33 pengine nyuma inafika, sijui unafika umri huo, tunamkuta kijijini kwao huko mbali kabisa. Mshamba mwenzangu kama mimi natoka kijiji cha mbali kabisa huko Pemba, mbali sana kabisa, lakini leo hii tunakaa tunazungumza hapa kuhusu jambo kubwa kabisa la kijamii kama hili. Hizi ndizo hadithi za maisha. Ndio maana tukasema kwamba maisha ni hadithi na kila mmoja ana hadithi yake ya maisha, na kila hadithi ina sikio la kusikilizwa bila shaka, na bila shaka kufikiriwa na kuangaliwa namna inaweza kumwathiri mtu mwingine. Kwa hivyo mtoto wa kike ulio kijijini hivi sasa, mtoto wa kiume ulio kijijini hivi sasa pia, angalia hivyo ulivyo, unamwangalia Mohammed Ghassani miaka 30 ijayo na Anna miaka 30 ijayo, kwa sababu wao pia walio katika hali hiyo hivyo kwa nyuma. Havai viatu, anakwenda skuli miguu chini, pengine anakuwa nyumbani hapana chakula wakati huo, lakini leo hii ndiye ambaye anazungumza hapa, kwa sababu maisha ni hadithi. Anna, asante sana sana kabisa, uzidi kubarikiwa, na bila shaka na mimi kuna mengine mengi ambayo tutapata kuzungumza nawe katika siku zijazo.